Nikiwa mmoja wa wadau na mtumiaji wa maktaba, napenda sasa kuwapa changamoto chache mkazifanyie kazi ili kwa pamoja tuweze kuongeza ufanisi katika taaluma ya ukutubi. Moja, nimefahamishwa kwamba katika kongamano hili mtajadili kuhusu akili mnemba, wengine wanaita akili bandia au akili bunifu, yani artificial intelligence. Katika eneo hili fursa na changamoto ni nyingi, hivyo basi ziainisheni, ziwekeni bayana, zifanyieni kazi na zitumike ipasavyo. Nafahamu kuwa wapo baadhi yenu bado wanayo tabia ya kuogopa mageuzi. Ni lazima wakutubi mbadilishe tabia hii ya woga na muanze kuwa na ari na kiu ya kupenda mageuzi muhimu. Vinginevyo mtabaki kuwa majeruhi, jambo ambalo hatupendi kuona linatokea. La pili, natambua kuwa sera ya taifa ya maktaba ipo katika hatua za mwisho, na waagiza wakuu wa Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania na Bodi ya Huduma za Maktaba Zanzibar kushirikiana na vyama vya wakutubi katika kuandaa miongozo mbalimbali ambayo itarahisisha utekelezaji wa sera hiyo na kuleta mabadiliko ya tasnia ya ukutubi, huduma za maktaba na wakutubi wenyewe. Tatu, nimeambiwa kwamba miongoni mwa malengo yenu Chama cha Wakutubi Tanzania ni pamoja na kuwaunganisha wanataaluma ya ukutubi kama ambavyo tunashuhudia hapa leo, na pia kukuza ushirikiano wa taasisi wanachama katika utoaji huduma za maktaba na kuboresha viwango vya huduma za maktaba. Naendelea kutoa wito kwenu kuendelea kuyatekeleza malengo hayo sambamba na kuweka mkazo wa kuwaunganisha wanataaluma ya ukutubi kote nchini ili waweze kunufaika na taaluma mbalimbali ambazo wenzao ambao wamejiunga na chama hichi wananufaika nazo. Napenda kutoa wito kwa taasisi za serikali na taasisi binafsi ambazo zina maktaba na machapisho ya tafiti mbalimbali zihakikishe zinapeleka pia machapisho hayo katika maktaba kuu ili kuweza kuwanufaisha na wananchi wengine zaidi. Serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zitaendelea kushirikiana na Chama cha Wakutubi Tanzania katika kuboresha utoaji wa huduma za maktaba na maslahi ya wakutubi hapa nchini. Penda kuwasihi muendelee kujikita katika malengo yenu ili chama hichi cha wakutubi kizidi kuimarika. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imeweza kujenga skuli 35 za kisasa za ghorofa ambazo kila moja ina chumba maalum cha maktaba chenye vitabu na samani zilizokamilika ambayo tayari wanafunzi wanazitumia maktaba hizo na kujiongezea maarifa. Namwagiza Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali kuhakikisha tunazisajili maktaba zote za skuli, vyuo, maktaba za jamii pamoja na maktaba za taasisi za serikali zilizopo Zanzibar ili tuwe na kanzi data, yani database, ambayo itatupatia takwimu halisi za idadi ya maktaba zote zilizopo Zanzibar. Aidha, serikali inaendelea na azma yake ya kujenga maktaba kuu na ya kisasa katika eneo la Maisara ambayo itakidhi viwango vya kimataifa ikiwemo huduma za kidijitali kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa sasa ujenzi huo upo katika hatua za kuandaa michoro na baada ya muda mfupi ujenzi wake utaanza rasmi. Kadhalika, serikali itajenga maktaba kwa kila wilaya ambazo zitafungamana na utoaji wa huduma kwa jamii husika. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa mara nyingine tena waandaaji wa hafla hii na wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamesaidia kwa hali na mali kwa michango yao na kufanikisha kufanyika kwa shughuli hii ambayo kwa hakika sote tumeridhishwa na matayarisho yake. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinatambua na kuthamini mchango mkubwa unaotokana na taaluma yenu ambayo imechangia kuleta maendeleo kwa taasisi za serikali na taasisi binafsi hapa nchini. Umeweza kuwasaidia wanajamii Pia kwa kuwapa hamasa ya kupenda na kutumia maktaba kwa kujiongezea maarifa katika nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii, kwa kusoma vitabu, majarida, tafiti na kazi mbalimbali za waandishi. Napenda kutumia fursa hii kutoa rai kwenu kuendelea kutoa hamasa kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla kuzitumia maktaba hizi ili kujifunza mambo mbalimbali na hasa kutambua kuwa maarifa mengi ya wataalamu mbalimbali yamehifadhiwa katika vitabu.